Okay, tupo tena katika update zetu za Crown Digital na leo bwana niko na Amina Vikoba. Mimi nampendaga sana udada kwa sababu ana kiusofani hivi kizuri kizuri, yani ukikiona tu mimi ikiwezekana mimi nitajiweka. Amina.
Mbona utajiweka?
Amina, hebu mimi nataka kujua kwa nini wanawake visichana vingi vya wenye umri mdogo wanaingia kwenye mahusiano na watu wazima. Wewe unaona ni tatizo huwa ni nini?
Tatizo yani watoto ya wavulana wadogo sio watunzaji. Kwa hiyo watu wazima kidogo, sababu si wanajihisi kama ana date na mtoto, kwa hiyo anambembeleza, hataki aondoke, kwa hiyo lazima atampa kipato. Mimi nahisi ni kipato, ni uchumi wetu ndio kinachowapeleka sana sana, lakini sio kwamba eti yeye anampenda yule mbaba. Atakuwa na katoto kake pembeni ambacho kanampa raha, alafu baba yule ni mtu ambaye anachukua kama Waswahili wanaita ATM.
Haiwezekani.
Uko wapi mjini siku hizi ATM? Kwa hiyo ATM zao ni mibaba ile.
Ukipata tatizo baada ya Mwenyezi Mungu, wewe nani ambaye unamwaza sana hapa kati ya mganga au shekhe?
Shehe. Ukiachia Mungu shehe. Ili aniombee dua mambo yaende. Mimi napenda sana dua kuliko matunguli. Matunguli yapo na wenye imani wanafanikiwa. Sababu kila mtu ana imani yake. Lakini imani yangu sana ipo kwa shehe.
Kwa hiyo imani ya Dullah ni tofauti na wewe.
Mnaweza mkalala tumbo moja na mkawa na imani tofauti. Kwani kulala tumbo moja kwamba yani kila mtu anaamini anachokipenda. Labda Dullah akapenda wanawake weupe, mimi nikapenda wanaume weusi. Kwa hiyo vitu haviendani, yani ni mapendekezo yake na yale ni mambo ya imani. Mnaweza mkazaliwa tumbo moja mwingine akapenda Uislamu. Yani wote mmezaliwa Wakristo, lakini mtu akatokea tu jamani, mimi Ukristo nimeusoma, sijaona imani. Imani yangu kwenye Uislamu. Kwa hiyo hamwezi kumtenga eti kwa sababu mwenzetu kahama kwenye imani. Kwa hiyo yale mambo pia yako kiimani pia. Sababu unaweza ukaenda kule ukatoa mahela na usifanikiwe sababu imani yako ndogo. Wanaokwenda pale kwa Mwamposa wana imani na Mwamposa. Ndio maana anachukua tu ananunua maji, anakuja pale saa 12 anakesha, anaomba, na anafanikiwa. Watu wasingejaa vile ingekuwa wafanikiwi. Kwa hiyo kila kitu mimi naamini ni imani.
Kila kitu ni imani. Basi acha na mimi niamini kwamba wewe ukiachilia mbali kuigiza, kitu gani kingine unaweza kufanya? Yaani okay, tuseme kwamba Amina wewe sasa usiigize kuanzia leo, kitu gani kingine ambacho unaweza kufanya?
Nikiacha kuigiza. Naweza kuimba, naweza kutangaza.
Kwa hiyo nikwambia uje Crown utangaze?
Nakuja nisijue vipi? Nakuja.
Jirani kuna nafasi ya mtu mmoja tunaisubiri.
Mkinipa mimi nitashukuru. Nakuja mimi pale kuna vitu vyangu ambavyo yani vingi sijavionyesha. Yani kwa Watanzania nimeonyesha vitu vichache sana. Lakini vingi ninavyo sijavionyesha, vingi ninavyo sijaviongea na nina uwezo kuongea na kukizungumzia kitu. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kazi ndugu yangu na nimekuwa bachela. Bwana bosi, naomba uniangalie kwa bwana bosi.
Ndio.
Nitashukuru.
Ndio.
Tashukuru sana. Mimi nina sehemu ya kupata upepo unapigwa kiozo. Kwa ofisi yenu nzuri mashallah. Nimefika ofisi nimeipenda. Maana sikuwahi kufika, ndio nafika leo. Nilikuwa nasikia tu ofisi fulani fulani, lakini kiukweli ofisi nzuri, watu wamewekeza bwana. Bwana bosi kwa kweli hongera.
Haya, basi mimi naomba nijue kitu gani ambacho wewe kinakukwaza kwenye mtandao wa Instagram. Na ukiingia kwenye Instagram kuna vitu unavipenda lakini kuna kitu kinakukwaza.
Na kwa zika wanawake wanavyokaa wazi. Yaani wanavyokuwa wazi sana. Unajua unaweza kwa mfano mimi nimenunua gauni langu transparent, ambayo siku hizi kwamba itaonyesha sana. Nikawa nimevaa siku hiyo. Ikatokea kweli imeonyesha. Si unajua sisi tulivyo rangi zetu. Kwa inakuwa for emergency.
Cha mtume.
Lakini mwingine kabisa yani labda nguo ya ndani nashidilia tu juu basi. Kote huku maungo yake yapo wazi wazi. Hicho kinakazika au mtu anaenda comment kitu kibaya kwa mtu. Labda akaposti mtoto wake, mtu anatoka alikotoka. Hilo toto limekaa kama zezeta jamani. Hivi kweli watu wana akili? Mwenzake kazaa miezi 9, kahudumia mwanae, mwanae kaamua tu kumposti anampenda. Basi kwa nini unaingia kwenye peji ya mtu unatokana na mtoto? Alafu tugombane sisi, tuvaane sisi. Mimi usiguse mwanangu, sasa nitakufunga.
Haiwezekani.
Yaani mwanangu ndo udhaifu wangu na Islam. Kwa sababu mimi nishaikuwa polisi kama mara mbili kwa ajili ya watoto. Nilikuwa naishi Kawe huko Uswahilini kabla sijaenda sijajenga nyumba huko. Yaani uswazi watu wakigusa mwanangu ni ugomvi. Kwa hiyo watoto wangu wanajulikana kabisa, waacheni wapite, wanapita mbali watu mpaka wanaogopa kucheza nao.
Watoto wa Amina hao.
Waacheni. Kwa kweli ni mtu wa hivyo, yani mtu ambaye napenda mwanangu, hata mtu wa jirani. Yaani watu majirani kwa wanasubiria nitoke ndo apige mtoto. Mtoto apigwe ovyo. Sipendi mtoto alie, yani sijui nikoje. Sijui ndio nilivyoumbwa, lakini mtoto akilia anajisikia ni vibaya ni kabisa, yani natamani tu anyamaze. Hivyo.
Hivi mimi kuna aina ya watu hawawezi kuwa washikaji zangu. Kuna aina ya watu ambao tabia zao tu mimi nikiziona najua kabisa yani huyu hawezi kuwa mwanangu.
Haizi kwa mshikaji.
Wewe nani hawezi kuwa mwanangu? Mwenye tabia gani hawezi kuwa mshikaji wako?
Yaani mwenye tabia gani kivipi? Mwenye tabia za
Mtu gani mwenye tabia fulani hawezi kuwa rafiki wa Amina?
mnafiki. Mnafiki au mwenye hasada. Kwa Kwa sababu hasada ni zaidi ya uchawi. Bora mchawi asubuhi unaweza kuamka kwenda kuoga, ukajimwagia maji, ukajikuta una nguvu. Lakini mtu yoyote mwenye hasada, hasada ni mbaya unajua eh? Yaani hasada ni kwamba mtu anakuona kwamba hiki alichokuwa nacho nastahili kuwa nacho mimi. Au kwa nini Amina? Yaani ukishaka kwa nini tu tayari. Lakini kila mtu Mwenyezi Mungu amempa kipaji chake na Mungu amempa kila mtu riziki yake. Kwa hiyo mimi mtu yoyote mwenye hasada na unafiki, hawezi kuwa mshikaji.
Kweli?
Hawezi kuwa mshikaji.
Mimi binafsi hasa sio watoto wa kiume, tukiwa tumeingia kwenye mahusiano tunafanyaga vitu vingi kwa ajili ya watu tunaowapenda.
Ndio.
Lakini movie likija kugeuka yale mambo yanakaa kama vile ya kwa miayusho. Amina, hebu niambie kitu gani ambacho cha kipuuzo mimi kukifanya kwa ajili ya mapenzi?
Kubadilisha dini. Nilitoka kwenye Uislamu kaingia kwenye Ukristo. Najutia, ni kitu kibaya. Nilimsaliti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba nisamehe. Lakini ni kitu kibaya nilifanya. Na kitu ambacho najutia, hicho najutia. Na nilifanya kwa ajili nilikuwa nampenda yule mtu ili tujenge familia moja, isiyumbe yumbe mara watoto wameenda msikitini kanisani. Kwa hiyo nitaka tu tuende kanisani wote asubuhi tukiamka tuende kanisani na wanangu hivyo. Lakini mwisho wa siku baadaye nikaja nikasoma dini, alafu na nilivyoanzia nimetoka kwenye mifupa ya Kiislamu, familia yangu. Yaani marehemu babangu alikuwa amefariki, lakini nilikuwa kila nikilala namuota. Namuota anakuja vibaya, mara kanipiga fimbo, mara kanirushia mawe. Kwa hiyo zile ndoto zinajirudia, kumbe kweli nilikuwa nafeli. Kwa hiyo nikajikuta kweli nilivyokaa na watu wasomi hasa wanaviona, nikasema watu waga wafi moja kwa moja. Mtu anakufa au unahisi kama amekufa mwili, lakini bado nafsi yake inazunguka. Kwa hiyo nimefanya kitu kibaya sana. Kweli, kwa hiyo nimejikuta nimerudi sasa hivi. Kwa sababu mwenzangu tumekosana, kwa hiyo nimerudi kwenye dini yangu. Hicho kwa kweli ninajutia sana.
Mimi mamangu aliniambia ukiwa na kaka au ukiwa na dada au watu wawili ni kama mme na mke, yani nyinyi hamwezi kuachana kwa namna yoyote ile, ndugu, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Wewe niambie mara yako ya mwisho kula hela ya Dullah ni lini?
He. Mbona leo asubuhi Dullah mimi ananitumia hela sana. Sana. Afu sana hivi interview unazofanya kwamba Dullah anatumia hela, nasikia kuna watu wake eti si ni mpenzi wake si nani wake ana mind. Kwamba kwa nini Dullah mimi ananitumia hela? Jamani, Dullah ni ndugu yangu, yeye atakuwa tu mpenzi, ataachana naye, mapenzi yataisha, lakini mimi na Dullah hatuwezi kumaliza undugu na hajui tumefanya vingapi kabla yeye hajamuona. Hajui tumesaidiana vipi kabla yeye hajamuona. Kwa hiyo yule ni ndugu yangu. Umeona sasa hivi siko na mwenzangu, niko single. Kwa nini? Niko na Dullah lakini. Na yeye Dullah pia atakuwa na mpenzi yoyote, yoyote, hata awe katika nchi yoyote, mtu mkubwa kiasi gani, nchi kubwa kiasi gani. Lakini mwisho wa siku anaweza kaachana naye, mimi kawa bado ndugu yangu. Na yule ndugu sijaomba, Mungu amepanga kwamba wewe ndugu yako wewe huyu. Mungu anakupangia ndugu, anakupangia mzazi. Mungu anakupangia mahusiano. Mama mkwe anatafuta mwenyewe. Mama mkwe mnywa pombe, mama mkwe mlevi, wewe ndo unatafuta.
Ndio.
Ila ndugu Mungu anakupangia wewe atakuwa ndugu yako huyu. Basi wewe ni ndugu yako. Yaani mimi napenda mwanamke au mwanaume akiingia kwenye familia ya mtu awe mtengenezaji, asiwe mbomoaji, asiwe mtenganishaji watu. Lakini unajisumbua, hata unaweza kumtenganisha mtu na ndugu yake, hicho kitu huwezi, sababu ile ni damu, damu ni nzito.
Ndugu yako anatoa tuzo sasa hivi, anampa tuzo kwa mtu yote yule anamtaka yeye, lakini ameamua yani anakuangalia anakuona yani wewe unafaa kuwa hapa, wewe unafaa kuwa hapa, mpe tuzo Dullah.
Tunzo aliyopewa aliyopata anastahili, kwa sababu ninachopenda hakujinyima tunzo. Amejipa tunzo ya kupenda waganga. Tunzo hii anastahili sababu na uhakika na nimeshuhudia mdogo wangu anapenda kuloga. Kwa hiyo ile tunzo aliyoipata, tunzo yake amestahili kabisa, hajajisingizia. Yaani nashukuru. Kwa kweli Dullah ana kichwa cha kuandika. Anaandika.
Familia inajua kama Dullah ni yeye na uganga damu damu.
Yaani anaamini mganga akimwambia huyu mwanamke hakufai, nyota yako na yake iendane, anakuacha. Hata akupende vipi, anakuacha. Kwa hiyo anaamini kwenye uganga. Kwa hiyo ni imani yake na ana haki ya kupata ile tunzo. Tunzo alojipa kwenye ile nyimbo ni tunzo yake ile. Anastahili nayo.
Oi, wanawake adimu kama hawa tunao katika tasnia yetu ya Bongo Flava, movie na nini. Huyu dada ana kipaji kikubwa sana, anafanya movie zake. Watu wengi wanajua itakuwa tumemuona katika movie tofauti tofauti. Utakapomuona chochote cha kwake usiache kumsupport. Alikuwa leo hapa mjengoni kwenye Jirani, mimi na Chama, nyuma kamera ni Claudio.
Crown.